Kwa mganga ni kama mtu unakwenda kwa kuku, unasema kuku nisaidie, nisaidie kuku. Yaani kama unakwenda kwa kuku, hawa ndio wanakuja. Tumeenda huko Mbinga, tumetwanga gospel, waganga wenyewe ndio wanaleta vifaa, tunapiga moto, wanasema nisaidie, nisitumbuliwe, tunaomba juu yao, tunavunja vunja. Waganga na wachawi ndio wanakuja sasa kutaka msaada kwa Yesu Kristo. Wewe unatoka kwa Yesu unakwenda kwa mganga. Ah, pu. Pu. Waraka wa kwanza wa Petro, wa kwanza wa pili, hebu angalia wa pili. Ni wa kwanza wa pili. Ngoja ni wakienda hapo Daudi aliporudi baada ya kumua yule Filisti, wanawake wakatoka katika miji yote ya Israeli kwa kuimba na kucheza ili kumlaki mfalme Sauli. Wakatoka na matari na shangwe na vinanda, na wale wanawake wakaitikia na wakisema, Sauli ameua elfu zake na Daudi makumi elfu, na kichwa cha Goliath wanakicheka namna hii. Shetani alichekwa mchana kweupe saa 9 ya mchana.
Hallelujah.
Wale wanaokwenda kwa waganga yaani wewe Kristo unapokwenda kwa mganga ni kama mtu unakwenda kwa kuku. Unasema kuku nisaidie, nisaidie kuku. Yaani kama unakwenda kwa kuku, hawa ndio wanakuja. Tumeenda huko Mbinga, tumetwanga gospel, waganga wenyewe ndio wanaleta vifaa, tunapiga moto, wanasema nisaidie, nisitumbuliwe, tunaomba juu yao, tunavunja vunja. Waganga na wachawi ndio wanakuja sasa kutaka msaada kwa Yesu Kristo. Wewe unatoka kwa Yesu unakwenda kwa mganga. Ah, pu. Pu.
Alisema niwe nakuja kuangalia mambo yetu.
Haleluya.
Amen. Petro sura ya 3 mstari wa 17 inasema, maana ni afadhali kuteswa kwa kutenda mema, ikiwa ndiyo mapenzi ya Mungu, kuliko kwa kutenda mabaya.
Nilishangaa. Ndio.
Kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu.
Kristo naye wenye dhambi, wasio haki, asante kwa Mungu.
Mwili wake akauawa, bali roho yake akaiuishwa, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni, akawahubiri watu.
Roho yake akahuishwa. Kwa hiyo alienda mpaka kuzimu, kifungoni, akahubiri Injili, akamwambia Ibilisi, wewe ulifunga watu, lete funguo. Akafungua watu waliokuwa kule kwenye Ibilisi. Ule usiku alienda mpaka kuzimu. Haleluya.
Amen.
Hebu fungua Mathayo sura ya 50, sura ya 27 mstari wa 51. Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi sana. Nataka kuambia mambo ambayo Kristo amefanya.
Neno la Mungu linasema, na tazama, pazia la hekalu likapasuka
Aha. Natazama pazia la hekalu likavunjika wakati Yesu anakufa pale.
vipande viwili toka juu hata chini.
Vikabili viwili. Tunapata access, tuna uwezo wa kuingia kule mbinguni, tuna uwezo wa kukutana na Mungu. Yaani ile pazia imekatika. Sasa hata wakina Mtema, wezi, walevi, wazinzi, wakilita jina la Bwana wataingia moja kwa moja, watasikiliza na Mungu, wataingia moja kwa moja, hakuna tena kizuizi.
Haleluya, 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 haleluya.
Haleluya. Ehe.
Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala.
Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka. Oh. Ehe. Miili ya watakatifu. Tumsifu Kristo. Kwa nini waliinuka?
Milele amina.
Yesu aliingia mpaka kuzimu, akatangaza uhuru, akaingia mpaka kuzimu, akachukua funguo, akamwambia Ibilisi, umekamatwa, wakati umetosha, toa Mtema, toa nani, wote waliofungwa kuzimu wakaachiliwa.
Yes. Haleluya. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Hakuna mtu akubaki. Nataka tutwange gospel mpaka watu waishi kule kuzimu, tutamaliza wote kwa jina la Yesu Kristo. Mimi nakwambia huko hapa, kuzimu na motoni kulipangwa kwa ajili ya malaika na mashetani wake, hakukupangwa kwa ajili yako. Huna nafasi, utakwenda kubanwa bure. Njoo kwa Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Oh, hebu waraka kwanza wa Petro sura ya kwanza, fungua nyuma kidogo, sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka 12. Tunataka tuombe. Haleluya. Aha.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza aya ya 10 mpaka 12.
Wa Petro mpaka 12 peke yake. Aha.
Katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta
Aha. Petro anatuambia jamani, haya mambo ya wokovu yaliyofanyika, mambo yatakayokuwa kati yetu ni mambo ambayo mpaka malaika wanatamani kuyachungulia.
na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi.
Aha. Mungu aliwaonyesha mambo yanayokuja kipindi cha Kristo. Rudia tena, Mungu aliwaonyesha huko mwanzo mambo ya nyakati zetu hizi, mambo ambayo wezi, Wakaachiliwa wakahubiri gospel.
Yes. Katika habari ya wokovu huo, manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayofikia ninyi.
Habari ya wokovu huo, manabii tafuta tafuta na kuchunguza chunguza habari za neema itakayofuata. Wakaambiwa
Wakatafuta ni wapi, ni wakati upi na wakati wa namna gani
ni wakati upi na wakati wa namna gani
ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakaokuwako baada ya hayo.
na Roho wa Mungu. Ndio. Utaka kuwepo baada ya hayo. Pigia Mungu makofi sana.
Haleluya.
Haleluya. Wakaambiwaje? Wakaambiwa si kwa ajili yao. Waliambiwaje?
Wakafunuliwa ya kuwa si kwa ajili yao wenyewe, bali kwa ajili yenu waliohudumu.
Si kwa ajili yao, kwa ajili ya Makambako, kwa ajili ya Makete, kwa ajili ya Njombe, kwa ajili ya kule Kipengere, kwa ajili ya watu wakina Mtema, kwa ajili ya watu wa hapa wakina Ulanga.
Yes. Ndio. Ndio.
Hawa wakaambiwa si kwa ajili yao, kuna watu wanakuja huku. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya. Mungu alikuthamini tangu mapema, alijua utakuja baadaye, akatoa wokovu, akaonyesha watu mbeleni kabisa mambo yatakayekuja. Endelea Bwana.
Ambayo sasa yamehubiriwa kwenu na wale waliowahubiri ninyi Injili kwa Roho Mtakatifu aliyetumwa toka mbinguni.
Kwa Roho Mtakatifu kutoka mbinguni, malaika mani kuyachunga.
Mambo hayo malaika wanatamani kuyachungulia.
Pigia Yesu makofi. Haleluya, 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 haleluya.
Haleluya. Haleluya.
Ndugu yangu, ni wakati ambapo hata malaika wangetamani wangekuwa wanadamu. Maana sisi tunaishi katika ulimwengu wa mwili, kwenye ulimwengu wa asili, na tunaishi pia katika ulimwengu wa roho. Maana yake kote tuna mamlaka, katika ulimwengu wa roho tuna mamlaka, tukija hapa duniani tuna mamlaka pia. Malaika wana mamlaka tu katika ulimwengu wa roho, na watumishi wetu hawa malaika wakiona nguvu za Mungu, wakiona habari ya wokovu, wakiona habari za nyakati zetu, wanatamani kuchungulia. Wanasema mbona mimi sikuwa mtu kama, ningekuwa kama Mtema, wanatamani ningekuwa kama Ulanga, wanatamani ningekuwa kama Banzi, wangekuwa kama sisi, lakini wakaambiwa acha, hii ni mali yao Bwana, alipata kwa neema, si kwa kazi mzima. Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Leo ni siku yako ya wokovu.
Amen.
Leo ni siku yako ya wokovu mpendwa. Kazi ya Kristo ilifanywa tayari. Yesu amemaliza kazi yake. Anataka kuacha kama ni mwizi, hata kama ulikuwa mchawi ukafyonza, ukala nyama za watoto, nyama ya mimba, ukafanya chochote. Leo ukikubali, ukilitia jina la Bwana utaokolewa. Hata kama ulikuwa mwizi wa namna gani, hata ulikuwa muuaji wa namna gani, wewe hujui nani anakuhubiria.
Haleluya.
Hebu maliza hapo Waebrania sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4, alafu tusome. Tuseme testimony kidogo, alafu tuombe. Hey, saa inakwenda mbio.
Ebrania 2:1-4 inasema, kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa.
Sura ya 2 mpaka 4. Usije ukakosa haya mambo tunayozungumza, mambo ya injili ya Yesu Kristo, mambo ya wokovu. Wewe hata kama ulikuwa mwizi kiasi gani, hata kama ulikula na kufyonza, hata ukoo wako mababu na mababuzi wote ni waganga, wote ni wazinzi, wote ni wabaya, hawatakiwi hata kwenye kijiji. Wengine walihamishwa kwenye kijiji shauri ya uchawi, wewe ni mjukuu wao, pengine mizimu na mizimu iko katika, lakini nakwambia jioni leo Yesu ataingia kwenye ukoo wako, atabomoa kila kazi, atavunja kila kamba, ataondoa, atachukua wewe mkono wake, atakuinua juu.
Haleluya. Yes.
Haleluya.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hatutaki kwenda motoni Bwana. Mtu akienda motoni anakwenda kwa hiari yake. Kama kwenda mbinguni ni bure, free. Ukitaka kwenda Makete utalipa hela. Ukitaka kwenda Njombe utalipa hela, lakini mbinguni bure. Haleluya.
Amina.
Hebu nyosha mkono wako juu namna hii. Tikisa, mwambie kwenda mbinguni ni bure Baba.
Kwenda mbinguni ni bure, ni uchaguzi wako.
Ni uchaguzi wako. Kila kitu.
Neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki.
Na malaika lilikuwa imara. Ulipata ujira wake.
Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia.
Sisi je, tunapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Ulinenwa na Bwana mwenyewe na waliosikia.
Mungu naye akishuhudu pamoja nao kwa ishara na ajabu na nguvu za namna nyingi na kwa mgawanyo wa Roho Mtakatifu.
Akishuhudu pamoja nao kwa ishara na miujiza na nguvu za namna nyingi na kwa mgawanyo wa Roho Mtakatifu.
Haleluya.
kama alivyopenda mwenyewe.
Hebu mpigie Mungu makofi sana.
Haleluya.
Pigie Mungu makofi sana.
Haleluya.
Hebu mcheke jirani yako. Mwambie ndugu, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii?
Ndugu, tutapata kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii.
Hebu mtingishe kidogo. Mkuu namna hii. Haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Mimi namjua mtu mmoja, tena namfahamu vizuri. Mtu huyu alikuwa jambazi, alikuwa mwizi mkubwa pale Dar es Salaam. Na hata yeye alikuwa anafikiri kwamba pengine hataenda mbinguni. Na siku moja alikuwa akitoka baa, akakutana na mtu na Biblia yake, anamwambia habari ya wokovu, akakamata Biblia akachana, akatupa, akapiga teke, akamtwanga ngumi, sema kaa kando, ameshalewa. Lakini wakati ulipofika katika ujambazi wake alikamatwa. Rais akamwandikia detention, kizuizini. Pigie makofi Rais Nyerere kabisa. Maana kama asingeniweka jela sijui ningekuwaje. Pena ishakufa. Kweli. Marafiki zangu wote nilikuwa na ibada wamekufa. Wacha hiyo. Hata watu tuliokuwa nao kule gerezani. Leo hatuna muda, nitasema siku nyingine. Hata nilikuwa gerezani kule, wakati nimetoka, nilikuwa wa kwanza kutoka, wakati nilikuwa na kesi nyingi na mbaya, na wakasema huyu atafia jela. Lakini Yesu aliniokoa pale jela, nikaanza kuhubiri pale injili ya Yesu Kristo pale gerezani. Wakaniweka selo na selo na selo na selo na selo, lakini injili iliendelea.
Amina.
Amen.
Wakaja wakanisomea makosa na wengine tukasomewa, wakasema huyu atafia humu. Na mimi nikasema mimi nitafia humu. Kesi 13, 7 za mauaji. Wakaniambia ukipasi hii, hii unafungwa. Ukipasi hii, hii unafungwa. Ukipasi hii, hii unafungwa. Sikujua kama Mungu anaweza kupiga teke yote. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Amina.
Na mimi nikasema yes, nikishinda hii, hii nafungwa. Basi nikajiandaa kuhubiri injili. Nikaona twanga gospel pale gerezani, napiga injili ya moto. Tena wakati niko kijana, sio siku hizi mzee mzee. Wakati ule ilikuwa fire. Piga injili pale gerezani. Wananiweka selo, nikirudi Roho Mtakatifu sema panga, napiga. Tena ni mawe, hakuna hekima. Motoni. Kushoto kushoto, hakuna kulia. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina.
Lakini siku moja wakaja chifu, akaita watu, akasoma watu wanaoachiliwa. Wanasema watu watakwenda kujibu mashtaka. Watu wote pale, likatajwa jina la Mtema peke yake. Nikatoka pale, wote wamekaa mdomo wazi, wakasema jamani, Mungu iko. Haleluya,
Amen. Amina.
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 haleluya, haleluya. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Milele amina.
Yesu alimtoa kwenye gereza, na wewe utatoka kwenye gereza leo katika jina la Yesu.
Amen.
Utatoka kwenye gereza la ugonjwa, utatoka kwenye gereza la umasikini, utatoka kwenye gereza la ufukara, utatoka kwenye gereza lolote katika jina la Yesu.
Yes. Hallelujah. Amen. Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Muda unaenda, tutapata vipande kidogo kidogo kadiri tunavyoenda. Sema Yesu unisaidie, acha nitoe nafasi.
Yesu unisaidie.
Aha, basi acha nitoe nafasi kwanza kwa watu ambao wanataka kuanza upya maisha na Yesu. Umesikia injili, lakini ukiangalia maisha yako unajiona uko hohe hahe, hauko sawa. Kuna wengine wameitwa vizuri sana kama Joseph, lakini alipofika mahali fulani kwa mke wa Potifa akawashawishi wakazini naye, hakufika gerezani na kuinuliwa, yuko hapo kwa Potifa tu. Utume wako umeishia pale. Kama wewe pia unaona kwenye wito wako umekwama mahali fulani kwa sababu ulifanya kosa fulani, umekwama. Kwanza nataka watu wale kwanza, hutaki kwenda motoni, unataka kutoa maisha yako kwa Yesu, nyosha mikono yako juu na usimame pale ulipo. Simama pale ulinyosha mikono. Tunataka kuanza kuombea. Hebu chukua hatua ya ujasiri uje hapo mbele tuombe pamoja nawe. Chukua hatua ya ujasiri uje hapo mbele tuombe pamoja nawe. Wewe ambaye unataka kutoa maisha yako kwa Yesu Kristo. Haleluya. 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 Haleluya.